BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kutokana na utafiti na utashi wa kutaka kufanya kazi kwa ufanisi na maendeleo ya wasanii wa uchoraji, ikiwemo uzoefu na changamoto nilizopitia, tumeona kuna haja ya kujengeana uwezo ili tuweze kuzifikia fursa za kitaifa na kimataifa. Hassan Musa Msaka ni msanii mzoefu sanaa ya uchoraji Zanzibar, ameeleza hayo mara baada ya kutoa darasa kwa baadhi ya wawakilishi wa vikundi vya wasanii wa uchoraji wa mjini Unguja.
Na changamoto hiyo niliyonipitia au nilizozipitia na kugundua kwamba wasanii sisi tuna shida gani. Kuna fursa nyingi mbalimbali ambazo wasanii tunatakiwa tuziombe ndipo tuzipate, lakini jamii ya wasanii wengi hatujui namna ya kuziomba. Kwa hiyo kutokana na mimi mwenyewe nilishawahi kukwama kuingia kwenye fursa kwa kutokujua namna ya kuomba. Kwa hiyo baada ya kujua nikasema niwasaidie na wenzetu ambao hawajui namna ya kufanya maombi ili tuweze kuomba na kuanza kutoka hatua moja kwenda mbele kimaendeleo. Kwa hiyo
Hassan Musa maarufu Majeshi, ambaye pia ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Zote Sanaa, amesema kutokana na mwitikio na michango ya washiriki imempa moyo kwamba lengo la darasa hilo linatoa mwanga wa mafanikio.
Bahati nzuri wengi nilioona nimewaona katika upokeaji wa ule wa muonekano wa nje wamepokea, na kama ulivyogundua kwamba kuna maswali yameulizwa, ujue mpaka mtu anauliza maswali kwamba kuna kitu alikuwa anaingiza katika kichwa chake, kuna sehemu hajaelewa, ndio maana akafanyaje, akauliza. Kwa hiyo maana yake inaashiria kwamba kungekuwa hakuna maswali kabisa, maana yake wote hawajaelewa, lakini maswali yapo, mtu kaelewa kwa upeo wake aliyoelewa na akataka kujiridhisha alichokielewa na kuuliza maswali, na baada ya ufafanuzi kila mmoja ametoka akiwa amefurahi. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia hii ni mafanikio kwa hatua ya kwanza, na kwa sababu masomo yetu yatakuwa endelevu, basi kadiri ya kozi hii itakavyokuwa imekwisha, basi matokeo tutayaona kwenye vitendo. Na ukichukulia mimi nafanya kazi na wao, kwa hiyo nitakuwa napata feedback mara kwa mara, kwa sababu tunakutana mara kwa mara.
Nao baadhi ya washiriki wameeleza kufurahia na kuona umuhimu mkubwa kwao kupata darasa hilo.
Nimejifunza kuwa katika kazi zangu ambazo nafanya natakiwa kuongeza kitu. Kila siku ambayo nafanya kazi yangu natakiwa niongeze kitu, au isiwe kila siku, kila kazi ambayo nimefanya. Pengine mwezi huu nimefanya kazi hii, nitaongeza kitu kwenye kazi hii. Mwezi unaofuata au miezi mitatu inayofuata nikija nikifanya kazi nyingine iwe ni tofauti kabisa na hii, au inaweza kuwa sawa, lakini hii ya sasa hivi ikazidi kidogo.
Sanaa ya uchoraji hasa iko katika, kwa upande wangu mimi naona ni sehemu mbili, taaluma pamoja na soko. Maanake wasanii wengi hawana taaluma za kiwango cha kufanya kazi pengine kimataifa. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano hapa Zanzibar kuna chuo cha taifa lakini hakina kozi ya sanaa ya uchoraji. Kwa hiyo ningeweza kutumia fursa hii labda kuiambia serikali kama itaweza kufikiria kuanza kuingiza sanaa ya uchoraji katika kozi za chuo kikuu. Kwa mfano chuo cha serikali cha SUZA, hata kama ni certificate, wako wachoraji wameweza form 4 wanaweza kujiunga na chuo, lakini wanaenda kusomea mambo mengine, wanaacha ile uchoraji sababu hakuna ile sanaa ya uchoraji, fine art, katika vyuo vyetu vya Zanzibar bado haipo.
Wito wangu watu waje, sababu hii hapa sio kwamba wameitwa watu wote, kuna watu maalum, sababu tukisema tuje sote tutajaza ukumbi au itakuwa, lakini wengine hawakuja kutokana na dharura, lakini walipointiwa watu maalum ndio wabebe ule ujumbe wakafikisha zile sehemu husika. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba tumepata na tutaenda kuwaeleza wenzetu nini tulichokipata huku ili maisha yetu yaende kwa vile sisi tumejiajiri wenyewe.
Kuna changamoto?
Changamoto ipo, lakini tumeshatatua si wenyewe tayari. Kwa hiyo sasa hivi tumehamasika si wenyewe kwamba tusiingie sana kwenye mipango ya serikali tukategemea, tujitegemee sisi wenyewe, tuhamasishane, tufanye kazi ili tuweze kujiajiri, riziki zetu tupate huko.
Kwa ni fursa zaidi kuliko kwa wanaume, kwa sababu wanawake tupo kidogo sana kwenye sanaa ya uchoraji, kwa sababu bado watu wanaamini ile culture ya kuwa mtoto wa kike anatakiwa abaki nyumbani, wa kiume ndo akatafute. Lakini kumbe Kutokana na hali ya maisha inavyokwenda kwa sasa hivi, inatubidi sote, sio kila siku mtu utatoka, lakini siku mbili tatu katika wiki au wiki mbili katika mwezi unaweza kutoka wewe kama wewe unaenda kujitafutia. Na huku kusoma hakukuambiwa mtu fulani asome, watu fulani wasisome. Kusoma watoto tunatakiwa kusoma, na ndio maana hapo zamani watoto wa kike walikuwa kusoma shida, lakini sasa hivi kutokana na hali ilivyokuwa inazidi kubadilika, kila siku zikienda hali inazidi kubadilika, kwa imekuwa na hata wanawake na sisi tumepata nafasi ya kuwa tunatoka na tunasoma.
Katika hafla hiyo fupi iliyofanyika katika ukumbi wa Emerson Hurumzi katikati ya Mji Mkongwe, ambayo pia imebeba dhana ya kuitangaza brandi ya Zote Sanaa na mradi uliopewa jina la Wasimamie Wajifunze, umemwalika msanii mchoraji wa kigeni ambaye naye alikuwa na ujumbe.
Creative people. So you are unique. Your value is uniqueness. Our value is uniqueness. To be unique, it's a currency of the future. If we are the same,
Majeshi ambaye amekuwa na mchango na moyo wa kuisambaza elimu yake kwa wasanii wenzake, ametoa wito kwa wasanii wa uchoraji kuchangamkia fursa zinapojitokeza ikiwemo suala la kuongeza elimu.
Niseme kwamba tusipuuzie fursa za kujiongezea maarifa, kwa sababu hata viongozi mbalimbali, wasomi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali wanasema kwamba hafanani asiyejua na anayejua. Kwa hiyo siku zote anayejua atakuwa yuko mbele. Na pia usiangalie nani kakuita ukasome, wewe fuata kile kinachofundishwa. Usione mtu fulani unamjua ukamdharau, mdogo kiumri kushinda wewe, amekuzidi sana umri ukamdharau. Wewe nenda kachukue kile ambacho kitakachofundishwa na ukikitumia basi kitakusaidia hapo mbele katika shughuli zako za uzalishaji.
Majeshi amepanga kuandaa onyesho la sanaa ya uchoraji ili iwe kipimo ya kazi zao. Mwanzoni mwa mwaka huu Majeshi aliandaa onyesho la sanaa kama hilo lililoshirikisha wasanii wa ndani na nje ya nchi kuonyesha kazi zao.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.